Tunaona taifa pia bado linapitia kwenye michakato mbalimbali, lakini moja kati ya mchakato ambao linaopitia kama taifa ni tunaona bunge linaendelea, ule mkutano wa sita unaendelea pale Dodoma, na moja kati ya shughuli kubwa ambazo zimefanywa na bunge ni pamoja na kumteua spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hatimaye wabunge kumpigia kura. Sasa hivi mtihani tulionao ni kumpata naibu spika, ambapo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za bunge zinataka spika awe na msaidizi wake. Lakini watu wengi tumeona wameanza kutajataja watu kwamba pengine huenda wakachukua nafasi hiyo, na mmoja kati ya watu ambao wanatajwa ni pamoja na aliyekuwa spika Job Ndugai. Kwanza tuanzie tu hapo, kuna uwezekano Job Ndugai akaomba nafasi ya kuwa naibu spika?
Sioni akiomba, na akiomba atakuwa ni mtu wa ajabu. Sioni akiomba, lakini akiomba atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Mambo haya yametokea Urusi. Medvedev, labda tuzungumze na Putin wakibadilishana nafasi za urais na waziri mkuu na waziri mkuu na urais na kadhalika, lakini siamini kwamba kwa Tanzania labda inaweza kutokea hili jambo. Moja ni kwamba Medvedev hakupata kuwa na kashfa katika kuondoka katika urais na waziri mkuu na kadhalika, lakini kwa hiyo wanabadilishana kimkakati tu kwamba sasa utakuwa hivi, mimi niwe hivi, kwa ajili ya kwamba ukikaa hivi tutaweza kuendesha vizuri kwa sababu hii na hii. Lakini sasa huyu ameonekana kutengeneza jambo moja la hatari katika nchi, na kwa ujumla alihatarisha usalama wa nchi, na ile alitaki kuzungumzwa kwa hofu wala mashaka. Aliuhatarisha usalama wa nchi kwa sababu usalama wa nchi ni pamoja na maoni ya umma kuwa dhidi ya serikali yao. Huo ni usalama wa nchi, it's a revolt, ni aina fulani ya uasi aliutengeza, na mpaka leo kumekuwa na shughuli kubwa sana kuamini kwa baadhi ya watu kwamba pengine alichokuwa amekizungumza Ndugai si kitu sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba naliona hilo na kwa uwazi, na nafikiri ni watu wazungumze wazi kabisa kwamba akiomba na bahati mbaya akapata, basi tutaona kwamba ni mambo ya ajabu sana. Kwanza kule kuomba tu peke yake, kwa sababu yeye alikuwa ni spika wa bunge, alikuwa ni anakwendaje kuwa subordinate wa huyu spika wa sasa ambaye alikuwa ni mdogo wake wakati ule, anakwendaje kufanya? Haiwezekani. Lakini hata na wabunge wakimteua nao watakuwa na kasoro kubwa, ama wataonyesha uasi dhidi ya serikali, yani dhidi ya dola. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo nafikiri kwamba itakuwa ni bunge limefanya mapinduzi au limefunika kombe mwanaharamu apite, lakini lilikuwa ni jambo lake, na hivyo wananchi watataka kujua kwamba ukweli kumbe uko hivi. Hebu tuelezeni yale yaliyofichikana ambayo pengine hakuzungumzwa katika ile kauli ya Ndugai, na pengine kuna mengi zaidi. Kwa hiyo likitokea itabidi tujiandae kupata makubwa zaidi na ambayo pengine hatukuyajua kama yanakwenda hivyo. Kwa hiyo mimi siamini kama inaweza kutokea.
Aha, Hamdun, nilipita sehemu nikakuta mjadala, watu wanasema Spika Job Ndugai atarudi kukaa kule backbencher kama ambavyo tunaona wabunge wengine wanakaa. Ataomba kupewa nafasi ya kuuliza maswali pamoja na mambo mengine.
Bila shaka hata anaweza kufanya. Nafikiri jambo rahisi kuliko yote kwa Bwana Job Ndugai ilikuwa ni kuacha kabisa ubunge katika hali ya kawaida. Naam, kwa sababu sioni kama anasimama vizuri kwenye nafasi ya ametoka kwenye spika anakwenda kwa spika ni mbunge wa kawaida, halafu anauliza swali, halafu spika anamwambia hilo sio swali, nyamaza, au hakuna nafasi na kadhalika. Nafikiri atampa Tulia Ackson. Mheshimiwa Tulia ni binti aliyelelewa na wazazi wenye busara. Ikitokea hivi atampa wakati mgumu sana, sababu Tulia ni binti, huyu bwana ni bwana mkubwa kabisa. Na katika hali ya kawaida alikuwa mkubwa wake wa kazi au katika nafasi zao, na huyu alikuwa msaidizi wake. Leo anasimama kutaka jambo fulani pengine kinyume na utaratibu, halafu unamtolea ni macho, unamwambia mheshimiwa, hilo sio swali, mheshimiwa lete ushahidi, mheshimiwa tunakufungia ukae nje wiki 2 au wiki 3 au vikao vinne vya bunge na kadhalika.
Nafikiri anaweza kumpa taabu kubwa, lakini panapo wajibu na kama ni jasiri kiasi hicho inawezekana, lakini naona ni gumu sana. Lakini swala kwamba anaweza kwenda kwa naibu spika, silioni hili jambo,
Linaweza likawa ni gumu. Mtu mwingine ambaye anatazamwa ni Halima James Mdee. Na moja kati ya sababu ambazo zimepelekea Halima James Mdee atazamwe, kwa sababu tumeona hata kwenye zile kura za kumpitisha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona amepita kwa 100% licha ya kwamba kuna wabunge 19 ambao wanatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya kwamba kiliwakana. Je, wanaweza wakatafuta uhalali wa kuhalalisha wabunge wale pale bungeni kwa kumpa naibu spika Halima Mdee?
sioni kama uhalali unaweza kutafuta kwa namna hiyo, kwa sababu ya kwanza ni kashfa na wanaweza kupoteza imani sana kwa watu na kuonekana ni bunge ambalo halifuati taratibu na kanuni. Maana sasa hivi watu wanataraji kuona akina Halima wanaondolewa bungeni mpaka ama pale idhinishwe tofauti vinginevyo, kwamba pengine walikuwa na ushahidi mwingine tofauti na ule ambao watu wengi tulipata kusikia na kuzungumza kutoka chama chao au kwenye ofisi za bunge na kadhalika na kadhalika. Na pengine Bwana Kashiria wakati ule ambaye alikuwa ni katibu wa bunge angeweza kutuambia zaidi, lakini ukweli ni kwamba simuoni Halima akipata, kwa sababu naye pamoja na mambo mengine amekuwa ni mtu wa mapambano sana, japokuwa katika mkakati wa kisiasa inawezekana kuonyesha kwamba bunge hili halina ubaguzi, limekuwa hata na naibu spika kutoka upinzani na kadhalika na kadhalika, lakini silioni sana, kwa sababu mpaka leo Halima na wenzi wake wanaonekana kama waasi wasaliti katika jumuiya kubwa ya si tu ya watu wa upinzani, lakini hata kwa sisi mwenyewe wanaona kama ni watu ambao ni wagumu kuwa maintain kutokana na tabia zao, na wameonekana hawakufuata taratibu za chama chao, na chama kimewavua ubunge, kimewavua wanachama wa chama chao cha Chadema ambacho kilikuwa kinawapa uhalali wa kwa bungeni. Sasa inakuwa ni vigumu pengine kuona uwezekano wa wao kwa yeye kuteuliwa kwa naibu spika. Na hilo la kwanza. Lakini la pili, hili mimi naliona ni gumu na ni la hatari, kwa sababu pamoja na kwamba ni mwanamke na hii kwa viwango fulani ni era ya wanawake, lakini busara itakosekana kabisa, kwa sababu kunahitajika busara mbali ya sheria, vipengele vya kanuni na vitu vingine vya namna hiyo, lakini busara ya umri inamtupa mbali Halima Mdee pamoja na mwenzi wake. Sasa hawezi kuwa tena huyu naye ni binti mdogo tena akaja kuwa na msaidizi wake ambaye naye ni mdogo, itakuwa ni kitu cha hatari sana, na silioni ni jambo. Nafikiri katika hawa waliokuwa na wenye viti hawa wakamati wenye viti wa bunge anaweza kama mmoja wapo akapata.
Mmoja kati ya mtihani mwingine ambao tumeona watu wanazungumza kwamba Spika Tulia Ackson anao ni pamoja na kuendeleza tunasema kubariki ile haramu ambayo ilikuwepo wakati wa Spika Job Ndugai na yeye.